Shalom, neno la kukutia nguvu unapokuwa katika maombi. Endelea kuomba, usisikilize mambo ya kutisha. Kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 4 mstari wa 29 mpaka 31, maandiko yanasema, basi sasa Bwana, yaangalie matisho yao, ukawajalie watumwa wako kunena neno lako kwa ujasiri wote, ukinyosha mkono wako na kuponya, ishara na ajabu vifanyike kwa jina la mtumishi wako mtakatifu Yesu. Hata walipokwisha kumwomba Mungu, mahali pote walipokusanyika pakatikiswa, wote wakajaa Roho Mtakatifu, wakanena neno la Mungu kwa ujasiri. Maombi haya ya mitume, kanisa lile la kwanza, yanaonyesha ya kwamba kadiri walivyoendelea katika Bwana, walitishwa, walitengenezewa mazingira ya hofu ili washindwe kuendelea. Kwa hiyo walifika mahali hofu iliwajawa kiasi kwamba walishindwa kuendelea, mpaka ikabidi wafanye maombi. Maombi gani? Maombi ya kuiondoa ile hofu na kuruhusu Roho Mtakatifu ama ufalme wa Mungu ukatende ishara na ajabu sawasawa na makusudi ya Mungu. Usisahau sehemu iliyopita nilikwambia ya kwamba kila unapoomba ni unaulazimisha ufalme mwingine kuja kutawala katikati ya ufalme wa giza. Ina maana kinachomfanya mtu aombe ni kwamba yuko mahali ambapo sio salama, anatawaliwa na mamlaka zingine. Kwa hiyo mtu anapoomba, ndio maana Yesu alisema, Baba yetu uliye mbinguni, ufalme wako uje. Kwa hiyo utaona kwamba approach ya kwanza ya Yesu ni kuleta ufalme. Sasa ufalme utakujaje kwenye ufalme mwingine bila ruhusa? Hasa na ufalme wa Mungu na ufalme wa Ibilisi havinanga mahusiano. Kwa hiyo hakuna namna yoyote ile kwamba wanaweza wakasainia au kukawa kuna passport ya kuingia kwa Mungu na kutoka, kuingia kwa shetani na kutoka. Hakuna mahusiano kati ya ufalme wa nuru na giza. Kwa hiyo ikiwa ni falme mbili tofauti, basi kila unapoingia kwenye maombi unaleta mshtuko kwenye ulimwengu wa roho. Wachawi wa eneo waliokuzunguka wanapata signal kwamba kuna mtu anaomba mahali, kwa hiyo hakuko shwari. Sasa hawawezi kuendelea na uchawi wao mpaka wakunyamazishe. Wanafanyaje ili kukunyamazisha? Wanatuma mapepo. Kwa hiyo unaweza ukawa unaomba ukasikia kwenye bati bang, ama ukasikia mlango bang, ama ukaona kama kuna vitu viko dirishani, ama ukasikia mtu anapita na malapa huko nje, ama ukasikia mlango umegongwa ukaenda kufungua usikute mtu. Hayo ni maroho yanayotumwa kunyamazisha watu wasiombe. Ama ukashangaa mume ameinuka na vita na wewe, ama ukashangaa watoto ameleta kesi. Uko kwenye maombi ya mfungo, unataka kufunga siku 21 na ndio uko siku ya 6 au ya 7, unashangaa vita inainuka. Sasa Roho wa Mungu amenituma kwako siku ya leo kwamba in case yanatokea mambo ya kutisha, yanatokea mambo ya kuogofya, yanatokea mambo magumu katikati ya maombi, Roho wa Bwana ananiambia siku ya leo nikwambie, usiache, endelea kuomba. Endelea kuomba mpaka uhakikishe hiyo misingi imetikisika. Maana Biblia inasema ya kwamba mitume walivyoendelea kuomba, mahali pale palitikiswa, hofu ikaondoka ikawaachia, na wakajazwa Roho Mtakatifu. Na walipotoka, kivuli cha Petro kikawa kinaponya watu, vyanjifu vikawa vinaponya watu, ishara na ajabu zikatendeka. Kwa nini? Kwa sababu ufalme umeshuka, na ufalme umepata nguvu ya kutosha ya kupiga ule ufalme wa Ibilisi, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. E Bwana, ndugu yangu anayenisikiliza, roho ya maombi na ishuke juu yake. Saa 6 za usiku unapoomba, Mungu akujaze nguvu. Ukisikia kelele, kemezo kelele, wala usiache kuomba. Kemezo kelele, endelea kuomba. Ukiamka usiku ukiomba, miayo iepushwe mbali na wewe, uchovu uepushwe mbali na wewe, hofu na mashaka viepushwe mbali na wewe, ukajazwe neema na baraka katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Roho ya maombi, roho ya uamsho, kuamka kimaombi iambatane na wewe. Akiinuka mtu kukupiga vita, usishindane naye, upate neema ya kumpuuza na kuendelea mbele. Akiinuka mtu kukutukana, usitukanane naye, upate neema ya kumpuuza na kuendelea mbele. Akiinuka mtu kukupinga, kera rabashanda rabakekre dalabasika, the power moshekelige agreste libra agantetel de bradabakoria. Mungu ananiambia kupitia klipu hii, nguvu ya kuamsha nafsi za watu zilizolala itatembea, kuamsha watu waliolala kimaombi.
Nasco tel de grada basco li encregiste lipa mekikresabahanto tel de grede bosaya, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, na kwa damu takatifu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, malango ya mahali hapa ambapo sauti inasikika yakatikiswe. Ufalme wa mahali hapa ambapo sauti inasikika pakatikiswe. Ufalme wa Mungu ingie kwa force, kwa nguvu. Ufalme wa Mungu ingie kutawala katika jina la Yesu. Roho ya usingizi iachie watu, roho ya uchovu iachie watu, roho ya kukata tamaa iachie watu, roho ya hofu na mashaka iachie watu, na nguvu ya maombi kapate kumjaza kila anayesikia maneno haya katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Mungu akubariki. Hautabaki ulivyokuwa. Iko nguvu mpya ya Bwana iliyoingia ndani yako ili kukupa hatua zaidi katika jina la Yesu Kristo. Amen.